Guys, today allow me to talk to the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto. Mr. President, my name is Sammy Kioko. I'm a creative and a young businessman. Today I feel discouraged, suffocated, and ignored. I have a lot to say, but first I just allow her to speak.
So guys, sijui kama mnakumbuka hii story ya Sammy Kioko. Na Wavinya Ndeti mahali huko, tafadhali lipa huyu kijana hiyo story ishe. Hata kama utakuwa unamlipa nusu nusu. Manzi, kama unajua hii story ya Sammy Kioko, tuombee, yani mpaka tukachanga huyu sister yake akaenda India kutibiwa. Yaani Wavinya Ndeti wewe hauna utu kabisa.
My name is Maureen Mwende. I'm a mom. I'm a business lady. Come 2023-2024 financial year, we were able to win a tender for supplying the Kanjo uniforms and apparels. And we made sure that we had supplied everything, invoiced, and everything was okay as per the protocols of supplying. But
Guys, why do you think Wavinya Ndeti na the county government wanasumbua akina Sammy Kioko? Imagine mpaka Sammy Kioko amefunga biashara zake zote, ameuza mpaka magari. Eish.
since then, we've been following for our payments, but everything has become unfruitful. We've gone to the right offices, we've had meetings with them, we've had sit-downs with them, but everything looks not fruitful. Na kwa hiyo yote, si tunateseka. So many people depend on us. My kids depend on me. My family depend on me. So many families. But I'm suffering. I'm tired of borrowing.
But guys, pia 19 million si ni pesa mingi, kwani hawakuwa wamepewa deposit ama kulikuwa kunaenda aje? Alafu unaona Wavinya Ndeti, imagine mpaka sahii anavaa hizo nguo, anajipiga picha, anapost kwa mitandao, like ni kama ni madharau. We?
Debts on top of debts. I have nothing left. Come last year, November, Kenyans really came through for me. Alinichangia, nikaweza kwenda hospitalini. Sasa hivi naendelea vizuri, kwa wa Mungu, lakini bado mambo yetu imesimama pale na pale, and we have no option out. We don't know what to do. Tumefika mwisho, si tunaumia, hatujui tufanye nini. Tungeomba tu kama kaunti inaweza tuconsider tulipe pesa zetu, kwa sababu si tumejaribu, hata wao wenyewe wanajua tumeshinda kwa ofisi zao, lakini hatupewi jibu lolote ambayo
We so guys, mimi hata nilikuwa naona kama ni clout chase. Ndio maana sikuwa naongelelea hii mambo. But mahali imefikia nikaona akina Sammy Kioko wakifukuzwa huko kwa Wavinya Ndeti, we magari zao zikiwa zinavurutanishwa na breakdown. Hapo ndio nilijua kumbe hii kitu ilikuwa serious we.
inaonekana kuna mwanga. Si tunaumia tu.
Mr. President, this is my humble request. Tungeomba utusaidie sana, even through any public office that can come and listen to us, or we can go wherever they are and listen to us and listen to our cries. As she has said, our businesses depend on us and our families depend on us too. Tunakuomba usaidizi. And this is to my fellow Kenyans who mtu yoyote atapatana na hii video, just politely just mention the president of this republic somewhere, at least for him to see this video.
And this to my fellow creatives, najua mmetusaidia sana. Last year, hii mwaka mmetusaidia sana just to push for us to be listened. Na waomba msichoke. One more time, kama unaweza share hii video ama utag rais, utakuwa umetusaidia sana. And Kenyans, asanteni sana, mmetusaidia, mmetushikilia. Thank you for being our pillar. Tunashukuru sana na Mungu awabariki tena zaidi. And this is to, I don't know the commander, I don't know, but I know you by your name, Mr. Munyambo. Whatever you did to us at the gate, chasing us away like dogs, calling us names, calling police to come and arrest us, calling breakdown to come, ivurute gari, I don't know. That was so inhuman, because you are the same person who verified those uniforms and everything the time that they were delivered. Now you are chasing us, calling Kanjos to come and harass us, wearing the same uniform that
We, hiyo kitu inauma. Yaani walikuja kama wamevaa hizo nguo zenye they were supplied. Yaani madharau, ushaona madharau. Kai, pole sana Sammy.
supplied. Guys, today, allow me.
So, guys, allow me to read some comments for you tuone. William Samoei Ruto, saidia huyu kijana ameteseka sana. Just wondering, can't Kalonzo come through for them? Hasla wa mahasla, William Ruto, kindly come through for these two. I know it's sad, but what's the name of the guy who chased you away at Mr. Munyambo? His Excellency, the President will come and rescue. Naona watu wanatag William Samoei Ruto. I hope Sammy Kioko atasaidika. Wavinya ni one term. It's not a laughing matter, I know, but the guy who chased you away, why is he called Mr. Munyambo? Well, I listened to the deputy governor interview at Mosi FM. I have listened to Kioko's many times. I have seen many posts about this case. While we agree that they should be paid for the work done, we must also agree that tenders must go as per the agreements. This case will end up at court. The unfortunate and popular truth is that it might favor the county government. Pending bills take time to be paid, especially with our crooked government. You want to tell me Kalonzo has never seen this? Boni Musambi, Chipukizi Vini, Daniel Churchill Ndambuki. Guys, this is fair, surely. Help where necessary, please. But why can't he sue the county government? If Ruto happens to help Kioko, I will vote him. I'm worried and questioning myself about the true leaders of Machakos County, MCA, MPs, and lawyers. Why has this matter not been addressed by Machakos Finance Committee, if any? Why has not been tabled by Machakos MCAs? Why is Governor Honorable Wavinya Ndeti silence on this? It pains. If you can't pay as agreed, pay Kioko his capital and all the losses. Ignore us, but remember. To make the matter worse, Machakos paid pending bills December. Awangelipa Kioko even if it's partially. William Samoei Ruto, Mr. Two-Term himself, come on, come on, Baba Taifa. You may think all these agencies are not seeing this from the first time Kioko complained. But if something life-threatened or Life taking was to happen to anyone among his oppressors or their circles, it wouldn't be surprising that Kioko and his close contacts would be among the first to be suspected. You only remember William Ruto when it's in your convenience. Eric Omondi, Team Sisi kwa Sisi, can you please come through for this young man? He has suffered a lot in the hands of Dwele Sipite. My question ni, is Kalonzo watching this story? Akikoza Excellency, the governor is under Wiper. William Samoei Ruto, our president, can't do that to his people. I'm sure he will respond to this distress call. Can somebody chip in to save a situation? So sad. I think it's easier to tell Kalonzo to tell the governor, being he is her party leader and soulmate. Business na government ilifanya my good friend ever died. Where is Mosiria for this? Mike Sonko TV, you promised to assist. I think it's time tuende hiyo ofisi as Kenyans. Yani you are watching this guy from their offices crying. Chipukizi, I know you can escalate this matter. Kijana apate haki. Where is Chipukizi? Help her, bro. Mike Sonko, where are you? Why should the president intervene on this? System should work. Sammy is just but one business person who has come out. Many are suffering with larger amounts. Let the president ensure system put in place work and not one person for political mileage. Well, I'm just wondering where the other Ukambani politicians are. They are hearing the case and keeping quiet. Why? Humanity first. Mr. President, si usaidie hawa watu kindly. You have the capacity. This is so bad. We always believe in you, Boni Musambi. Help this boy where you can. What's Kalonzo doing? Dennis Itumbi mkubwa, saidia huyu kijana if you can. After supplying the uniforms, the business ended. Tulikuambia ututolee holiday siku moja tutembelee Macha. Tuoccupy kila mahali panaitanishwa na wao. Sammy push mpaka ifikie prezo. Hii ni gori, ita affect Kamba politicians na wanadhani ni jokes I say. Why can't they pay Sammy? Pole sana young man. It really hurts praying to God to make a way for you, Sammy Kioko. Why is Honorable Wavinya Ndeti ignoring this matter? She is incompetent. She cannot even handle such a small, small matter. Pole bro, na sis Mungu yupo, pesa yenu mtalipwa. Na huyu Wavinya Ndeti si ni mzazi, mbona asisikie hiyo uchungu achukulie Sammy Kioko kaka mwanawe? Aki machozi tu, this is painful. Kwani hujawahi lipwa? Mr. President, please come through and help this young man together with his sister who happens to be his business partner. They are going hardship and reaching governor imekuwa gori. William Samoei Ruto, please hear the cry of this family and intervene. I promise to handle this matter diligently. Poleni sana, may your voices be heard. Ukiona mtu wa kuchekesha watu wamekasirika, jua kuna shida. Jua kuna shida kubwa. Bwana Rais, ingilia kati. Mimi kama mchungaji kijana mwenzako na kuombea utashinda Utashinda in Jesus name. So Ukambani there is no leaders. Kumsaidia Kioko, Wavinya, your time will come. Wewe ni mama hauna hata utu. It is in Machakos County or Nairobi County. Wavinya ni one term, hata waseme nini. Kwani Ukambani uchawi iliisha? Ai, sasa ni Wavinya Ndeti alipe hii pesa. Anaogopa hiyo pesa utasimamia ugavana. Utalipwa kwote kura zikikaribia na promises mob. Ndio maana tunasema watu wa Machakos County hatutaki watu wa siasa za uongo. Watu wa binafsi, tunataka viongozi wa mipangilio na viongozi wenye kazi yao imeonekana na imeguza wengi. Nzioka Waita hata hatujawahi kutana macho kwa macho, lakini ikiwa Safaricom kazi yake ilionekana. Mungu mtoe Daudi katika kulisha mifuko. Kwani huyu kila siku ni maskando, si awachane na government supplies kama Nyota ilikataa biashara ziko mingi. Ikiwa Rais Ruto atasaidia Sammy, nitakuwa two term forever. Watermelon na timu yako umenifail. Mwanaume umelia sana, we mtoto wa kike nini? Mr. President akisaidia hii mambo ya Kalonzo na watu wake wa Wiper, I forget. Finally God will rescue him through people. William Samoei Ruto, please saidia huyu kijana. How heartless is this woman? All those days crying for what's rightfully theirs, but she doesn't give a hoot really. Huyo mama in the name of governor, si Mungu amuite bure kabisa. Machakos mlikosea sana kuchagua huyo mama. Na mtarudia tena, too much ego with zero results. Huyu Munyambo ukuwa mtiaji, bado ataanguka hata MCA hawezi ona. Mwenye ataona Wavinya amwambie ni one term, hata akuje na chama gani. Kioko, kwani ushago kwenu hakuna that old lady who lives in a dark thatched house in the middle of nowhere? Yaani we ni Mkamba and you can't do the necessary. Ningekuwa kwa babu kitambo. Pole sana Kioko, Mungu anayaona machozi yenu, he will make way na mtapata haki yenu. But Mr. Munyambo is not a bad person. Maybe something is amiss somewhere or something is not adding up. Huyu niliona watu wakiwa maandamano alikuwa anaona yeye ndio mjanja. Little did he know Gen Z were fighting for things like this to change. Take an action to report this matter to the senator. Ulichangia time ya maandamano. We don't want mambo ya Ruto ku come through ikuwe campaign strategy. Sammy apewe haki yake. William Samoei Ruto. Ruto akisaidia Sammy, kura yangu ni yake. Wakamba tumechoka na hawa leaders wetu. Hii Kenya tu peke yetu, ingekuwa ni watu wengine, all this could have been sorted. So guys, allow me to end this video here and let me know what you think about Wavinya Ndeti not paying Sammy Kioko the comedian the money. Bye bye.